Ila nikiwapa mashabiki du.
Oh yeah, bonge moja dude, bonge moja ya ngoma kutoka kwake Frida Amani, Queen Fifi. Dude. E bana, kila nikishika biki dude, kila nikiwapa mashabiki dude, bonge moja ya track. Ngoma hii ilitoka Septemba 3 mwaka wa 2024. Leo limestep kwenye track line na Sadi TZ. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Fanya kunicheki IG kwa jina la Sadi TZ _official. E bana, leo tupo na Frida Amani kwenye track line na tutazungumza vitu vingi sana kuhusiana na line ambazo zimehappen kwenye ngoma hii ya Dude. Lakini before tujapiga mastori hayo na Frida Amani, Frida Amani ni moja kati ya rapper wakali sana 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 kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Hip Hop. Julai 5 mwaka wa 2023 Frida Amani aliachia track inaitwa Talk to Me Nice. Ongea na mimi vizuri wewe, alikuwa ameifanya na Money Central Zone, you understand. Lakini pia ukiacha hivyo, mwaka 2023 Septemba 20 aliachia ngoma inaitwa Wapi, alifanya na mtu mzima Young Lunya, lakini pia akafanya na zile live session. Sasa kwenye tuzo za TMA kwa mwaka 2023 Frida Amani yupo kwenye kategori yoyote ile, msanii bora wa hip hop hayuko pale, kwa mtoto wa kike yuko Rosa Ree peke yake, lakini pia hata kwenye kipengele cha wimbo bora wa hip hop hayuko pale. Si mbaya, Frida Amani atuambie kwa upande wake, mwaka 2023 amefanya kazi kama hizo, lakini hajatokea kwenye vipengele vya TMA. Kwa upande wake kuna namna ambavyo inamkata au kwake, maana ya tuzo iko vipi?
Tuzo ni, unajua tuzo ni recognition. Na mi naangaliaga recognition kwenye njia nyingi sana, siangalii tu kwenye upande mmoja. Ile ni mtizamo wao na recognition wanaamua, wanachagua atakayeipata, deserving or not, lakini ataipata huyo ambaye amechaguliwa kwenye hiyo moment. Ila mimi recognition kubwa ambayo naipata kila siku ni kwamba nimeweza kutengeneza watu na mashabiki ambao wanaamini kazi yangu. So tuzo mimi sio option ambao naikimbilia au naitaka sana. It's something that ikija fresh, isipokuja pia unyama tu na focus na mambo yangu mengine, because I don't do music kwa ajili ya tuzo hiyo. Nafanya mziki kwa ajili ya kupata tuzo ya wale mashabiki ambao nawapata wale watu. Kwa mfano mimi nikikutana na binti yoyote akaniambia Frida unaniinspire, ile ni tuzo kwangu. Yani gusa mtu kwenye kiwango hicho. So sitizami hizi tuzo zingine, no, najua na naheshimu recognition. It is what it is. Mi nitaendelea kufocus na hao watu ambao kibao nakutana nao. Yani I'm telling you, kwenye akaunti yangu kwa mfano IG,
Yeah.
asilimia kubwa ya DM zangu ni watu wakiniambia jinsi gani na inspire. Hamna tuzo zaidi ya hiyo kwa kweli. Yani hiyo ni noma kabisa kwangu mimi. Tuzo yani hazini stress kabisa, yani wala siziwazagi.
Okay, kuna wana ambao komenti zao ziko hash kidogo kwenye tuzo hizi za Tanzania Music Awards. Nimeona kwa upande wa Rayvanny, yeye kwa upande wake alivyokosekana kwenye kipengele cha msanii bora wa mwaka, aliona kwamba si mchongo kabisa, ikafikia time mpaka akasema atolewe, you understand. Kwa upande wa Rosa Ree yuko kwenye kipengele cha msanii bora wa hip hop wa mwaka, lakini ngoma yake haipo kwenye kipengele cha wimbo bora wa mwaka, so kwa upande wake hakuona poa. Lakini mwanao Roma Mkatoliki aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia X, akiwa anaulizia mua wake wa nipeni maua yangu, kwamba una kasoro gani, mbona hujaingia pale kwenye tuzo za Tanzania Music Awards. Na wewe pia niliona comment yako pale kwa Roma, ukawa umecheka, Roma akakwambia wewe take yako ni ipi ama una nini cha kuambia wasanii ambao wana mawazo tofauti ama hawajapokea vyema vipengele vya Tanzania Music Awards kwa mwaka wa 2023?
Aache mziki kama Roma inabidi aache mziki. Hamna natania bana. Mi Roma ni mwanangu, vitu vya daima nachekaga. Okay, kutana na msanii mwingine analalamika kuhusiana na tuzo, nitamwambia kitu hiki ambacho mimi nitamwambia atizame tuzo zingine ambazo anakutana nazo kila siku. Unajua, ukipata nafasi watu wanaamini kazi zako, wanakupa hela kwenye, wana endorse kwenye mishe zako, Wakuta una makampuni ambayo yanaamini juu yako na kazi yako unaoifanya. Unatoka mtaani, una mashabiki ambao wanaingia kwenye akaunti zako, wanasikiliza mziki wako, wanatoa kazi zako. Unatoka kwenda kwenye kupanda kwenye stage, unakutana nao, wanalipia nini inaitwa kiingilio kukuona.
Oh yeah.
Yani hizo ni tuzo level ya kutisha. So hizi tuzo zingine ni za kawaida tu, relax, tuendelee kufanya muziki.
Trackline na Sadi TZ. Trackline. Okay, back to business sasa. Kwenye Trackline tuna ngoma yako ya Dude. Ngoma hii ni kali sana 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 sana. Natamani kufahamu inspiration behind kwenye hii ngoma mpaka ukaamua sasa niandike Dude. Umeelewa? Kila mtu anakuwa ana vitu vilivyomfanya aweze kuichukua hiyo sanaa ama hiyo fikra iliyoko kwenye kichwa chake ailete kwenye sanaa. Wewe uliwaza nini ukaamua kutuletea Dude?
Inspiration ni vibe tu. Mad love kwa my brother Salim, Slim Sal. Yeye ndo alitengeneza hiyo beat, na beat ilivyokuwa ina sound tu, ilikuwa ina sound yani kama mdundo fulani hivi, yani kama mdude yani ambao umeusikia. So ilikuwa rahisi for me to come up with stuff. Na mimi na Slim, unajua Salim is very creative, both us are. So tulivyokuwa tuko pamoja ni rahisi kuwaza vitu tofauti tofauti, tuweke kitu gani, tufanyie kitu gani. Na siku hiyo wakati tuna record tulikuwa tuna vibe all the way, yani we knew kwamba hii beat ilitusababisha, yani vibe la kwanza ilikuwa ni beat ilisababisha tengeneze kitu cha namna hii.
Okay, verse yako ya kwanza unasema kwamba kwanza na hasira za Kichaga mbuta, wapinzani wakiweka mchanga na puta, nipo juu ya mlima sipo juu ya tuta. Sasa tuanze hapa na hasira za Kichaga. What you mean?
Hasira, okay, mimi si Mchaga. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo Mchaga tu nina hasira za Kichaga. So wapinzani wakileta mchanga tunafanya nini? Tunaufuta. Sasa unajua kuputa ni kufuta.
Yeah.
Kwa tunapishana nao yani, lakini ndo that's the thing, yani kwamba nimejirepresent mimi ni nani. Ukinisikia humo unanisikia mimi, unanisikia nilivyo. So ndo maana nimesema kwanza na hasira za Kichaga, lakini wapinzani wakileta mchanga puta. Alafu niko juu ya mlima, siko juu ya tuta.
Oh yeah. It means uko juu sana, sio hapo chini labda kama katuta hivi.
Naam, yani umeipata idea kabisa, yani untouchable.
Hasira za Kichaga unaweza ukazielezeaje kwa wewe ambaye ni Mchaga? Yaani ukisema hasira za Kichaga kwa mtu ambaye afahamu, hizi hasira za Kichaga zinakuwa zipi?
Sisi hasira za Kichaga, cha kwanza kutaka kujua mtu ana hasira za Kichaga ni kwamba tunatafutaga hela bila kuchoka. Ile ni hasira. Yani Mchaga hata afikishe shilingi ngapi bado ataendelea kuitafuta hela. We never felt such money. Yani pesa sisi ni mambo yetu. Kwao hujai kukutana mtu una hasira hela kama Mchaga, ndo mimi yani. And that's the message ambayo nimeisema humu ndani. Hizo ndo hasira za Kichaga. Si hasira zetu ni pesa tu, hamna kitu kingine, sio mapenzi, sio chakula, ni pesa. Kwa hiyo hasira za Kichaga ni kutafuta pesa.
Kuna line unasema kwamba wanasema mi mkali na wapa mashabiki Dude, nataka kuwa legendary kama Bi Kidude. Okay, bonge moja line. Bi Kidude ulikuwa ukimposti kwenye ukurasa wako wa Instagram before hujatoa hii ngoma, ukaigiza mpaka lile pozi lake fulani hivi akiwa amelala, kitu kizuri sana. Frida Amani, unataka kuwa legendary kama Bi Kidude. Unaweza ukatuambia labda ni kitu gani ambacho unakiishi wewe kwenye muziki wako unaona kabisa hichi kinaendana na Bi Kidude kabisa?
Cha kwanza ambacho nakikubali sana kutoka kwa Bi Kidude, Bi Kidude amefanya mziki wake kwenye level kubwa toka akiwa binti mdogo sana mpaka anazeeka, yani zaidi ya miaka 80 kwenye game. That is magical, man. That's a dream. Yani ni ndoto yangu mimi kufanya ninachokifanya mpaka anazeeka, yani kuweza kuwa kwenye level hiyo. Na wakati anafanya, unajua Bi Kidude anafariki akiwa bado ana energy, ana power. Lakini pia Bi Kidude alitengeneza character ambayo ni nzuri. Yani unajua ili msanii uweze ukaweka statement watu wakakumbuka kwa mengi, inabidi uwe una character ya kipekee. So no one is like Bi Kidude, it's only her. Yeye peke yake ndo aliwahi kutengeneza character hiyo. Lakini pia kwa wenzetu wa mziki wa mwambao, Bi Kidude toa mziki wa mwambao kutokea kwenye ukawaida wa kuimbwa Zanzibar, baadhi ya watu Tanzania kuwajua, mpaka anaupeleka international kwenye level ya kwamba Bi Kidude anaenda kwa Malkia yuko na hiyo ngoma na mziki wake, si unanipata?
Nakupata.
So Vitu alivyowahi kuvifanya ni legendary, tutamkumbuka milele, and I want to be like that. Mi natamani nisiwe msanii wa kawaida, na ukinisikiliza, ukinifuatilia, kama ni mtu ambaye anafuatilia mziki wangu from day one, kuanzia kila project zangu nimekuwa niko creative, so creative kwenye mziki tu kawaida, hata even my writing, how I want things, tunavyoachia kazi zetu, yani nataka kuonesha kwamba mimi ni msanii. Unajua art is beautiful kwa sababu art inaweza ikanyumbulika vyovyote vile na ikampokea mtu kutokana na alivyo. So hicho ndio kitu ambacho nakionyesha.
Frida Amani, wakati unamzungumzia Bi Kidude umemzungumzia kwa namna ya kwamba kuna namna ambavyo anatakiwa apewe heshima zaidi tofauti na heshima ambayo labda yuko nayo kwenye muziki wetu tukiwa tunamtambua tu kama Bi Kidude. Unatamani labda mamlaka ama wewe ungekuwa kwenye mamlaka ungefanya nini kwa Bi Kidude ili kuona kabisa tumeishi kile ambacho amekifanya kwenye muziki wa Bongo Flava?
Okay, cha kwanza naamini Bi Kidude ni mmoja ya watu ambao wanapendwa mpaka kesho. Bado wanakuwa celebrated kwa makubwa ambao wameyafanya, so hatujafeli kwenye upande huo, lakini labda moja ya vitu ambavyo ningevifanya, wenzetu nje waga wanatengenezaga vitu kama labda unakuta sanamu, sijui kama umeshaziona hizo
Oh yeah.
lakini unakuta kuna sehemu ambazo unakuta msanii alifanya mambo makubwa sana, so labda kuna makumbusho ambayo inabeba inahifadhi vitu vyake na historia yake. Kwa mfano mimi ile gauni ile ambayo nimepita, ukiangalia ile gauni ni kama ile ile ya Bi Kidude, lakini sio gauni ya Bi Kidude. So maybe hizo vitu kama gauni zake, nguo zake, yani kungekuwa kuna sehemu ambayo ukitaka leo hii kujua everything about her, imetengenezewa kabisa msingi kwamba Bi Kidude alipita hapa na ilikuwa hivi hivi na hivi. So naamini in the future Zanzibar watafanya hivyo kwa sababu Bi Kidude ameandika historia kubwa.
Trackline na Sadi TZ. Trackline. Kuna sehemu unasema ili dude bwana we. Sasa mimi kwa ananirudisha kule kwa Chege Chigunda na ile ngoma yake ili dude bwana we la kimataifa. Ni umechukua huko kweli ama ni sisi tu akili zetu kuna namna ambavyo inaturudisha kwa Chege tukisikia ili dude bwana we?
Unajua art is beautiful, tunasema kila siku sanaa ina utamu wake.
Oh yeah.
Na Mad Love kwa Chege, dude la Chege lilikuwa hatari, lilienda kwenye ambavyo ilivyokuwa.
No. Oh yeah.
Sijamshirikisha kwa sababu I was just being creative in my own way na sikumvaa sana, hata muziki ni tofauti kama umeusikiliza. It's just pale kwa sababu tulitumia dude tukapita na ile dude hilo, lakini it's not necessarily his.
Oh yeah.
But I respect his art na nini unyama, na naamini hata yeye mwenyewe huko alivyosikia kangu Chege ana shida.
Tunabaki hapo hapo. Kuna line ambayo naisikia kwenye ngoma yako unasema kwamba waambie waache kelele nishasema mtu mzima. Ikawa inanirudisha kwenye ngoma ya Kimya Kimya, Albert Mangwair the late akiwa na J Mo, Kimya Kimya. Kuna sehemu inapigwa oni kwenye ile ngoma, anasema kwamba huyu anapiga oni, kwa nini asingepaki kimya kimya, mwambie ache kelele nishasema mtu mzima. Ni ulichukua kama hii huku katika upande wa Ngwea au hii ilitokea tu kwenye line?
Haikuwa kwenye upande huo, kwa sababu unajuaga watu wazima ukipiga kelele kutokana na utu uzima umesikia kelele zinatusumbua.
Oh yeah.
Huo ni ukweli, si kama ushafika hiyo level, lakini hata mimi tayari ushafika hiyo ya kwamba nasikia kelele, acheni kelele. So ilikuwa kwenye upande huo, but still I respect art na naheshimu kitu alichokifanya, na mimi nimefanya kwa sababu mimi ni msanii na wale pia wameniinspire kwenye muziki, so it is what it is.
E bana, wewe ni Frida Amani amestep kwenye track line na Sadi TZ. Umesikia vitu vingi sana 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 ambavyo amevizungumza. Kwa upande wako najua na maoni yako mengi sana kuhusiana na track hii ya Dude ambayo tumehusika nayo leo katika upande wa track line na Sadi TZ. Ngoma hii ni ngoma kali sana, imekuja baada ya kama miezi 6 hivi kupita alivyoachia naye akiwa na mtu mzima jina Koji Warawara the Kankara kutokea pande za AR. Maoni yako ni muhimu, dropisha hapo kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza wewe kupata matukio yetu kama haya. Mimi pale IG ni check kwa jina la Sadi TZ underscore official, ukienda Twitter ni jina la Sadi TZ, nazungumzia X, ukienda pale ni jina la Sadi TZ, lakini pia ukiacha hivyo TikTok kule kwa jina la Sadi TZ underscore official, na mambo yanakaa vizuri kabisa.
Attention! Your potential customers are watching this video.
Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.